Naam, mwingine anasema kwamba mume wake aliandika, alikuwa na matatizo. Sasa yeye akamwambia kama hutaki, kama hufahamu au kama huelewi, basi mimi niache. Yule mwanamume akachukua karatasi akaandika kwamba nimemwacha mke wangu fulana binti fulani kwa sababu anajua kupika. Kwa hivyo anauliza hapa huyu bibi muulizaji kwamba je, hapo talaka hakutamka kwa mdomo, kaandika tu, je, shasihi talaka? Na kabla hapo huyu mtu alifanya namna hivyo hivyo talaka mbili huko nyuma, namna hivyo hivyo. Halafu kuna maelezo kuandika hiyo, hayo kaleta kwa njia ya klipu. Maelezo kuandika haya sijui kama kaandika mwenyewe au kaandika kiongozi wa ukumbi. Anasema kwamba kaja kulikumbusha alipogundua kama akafanya makosa, na hivyo hadi muda huu hajakubali. Ya mwanzo alitundika, ya pili na ya tatu ameandika. Eti anasema hizo za kutundika sio za kukusudia. Kwanza tunataka fahamu kwamba talaka ikiwa imesemwa kwa maneno ya wazi au imeandikwa kwa maneno ya wazi, hiyo haina haja ya nia. Talaka yenye haja ya nia ni kinaya, ambacho kwamba ni maneno, anapotumia maneno ambayo kwamba yana maana zaidi ya moja, na yeye kaikusudia ile ambayo kwamba si talaka. Kama kumwambia mwanamke nenda zako kwenu, je, umekusudia kumwacha au umekusudia kwamba ende kwao tu basi upate kupumzika pale nyumbani kwanza uhoi? Tumefahamiana, hii ndio inahitaji nia. Lakini talaka kaitamka talaka, nimekuacha, hiyo si nini tena, si kinaya tena, hususan nimekuacha kwa watu amma nasi hawafahamu isipokuwa talaka tu basi. Wanafahamu wao kusema hivyo ni talaka, nimwache mke. Kwa hivyo kamwacha mke wake, na kama hii ni ya tatu, tayari ni ya tatu. Mtume sallam katika hadithi yake maarufu anasema kwamba thalathun jidduhunna jiddu wa hazluhunna jidd, at-talaq wa nikah wal itaq, na katika riwaya nyingine warajaa, kwamba mambo matatu ukifanya maskhara, ukifanya kweli ni kweli, ukifanya maskhara ni kweli. Moja ni talaka. Katika hayo matatu moja ni talaka. Mtu akimwacha mke wake hawezi kusema kama alikuwa anafanya maskhara. Ukifanya maskhara we ni talaka tu hiyo. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo haitazamwi nia katika talaka iliyokuwa wazi. Na hizi ambazo kwamba mwenyewe anasema kwamba alitundika, ikiwa alivyotundika hicho kitu kilichotokea, kama alisema kwamba kwa mfano ukifanya kitu fulani basi ndio talaka yako, na mwanamke akikifanya ni talaka, au akirudi fulani hapa ndio talaka yako, akirudi mtu yule ndio talaka. Umefahamiana? Kwa hivyo ni talaka tayari tatu. Afwan. Kwa mujibu maelezo yako talaka tatu zimekwisha, na kwa hivyo asubiri tena uolewe ndoa sahihi, sio ndoa ya wanaita wenyewe muhalili. Iwe ndoa safi ambayo kwamba haina ghishi, na iwe tayari kumepatikana jimaa baina katika na mume wa pili. Akikuacha mwenyewe kwa hiari yake, basi tena atakuwa na haki ya kuoa, lakini kwa sasa hivi tena si mke wake tena, kama ni talaka tatu kama alivyoeleza hapa. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.